Wanapoteza. Shida iko wapi kwa kocha Ahmad Ali? Nyota wake kuondoka au kuna baadhi ya shida ambayo unaiona nyingine?
Ya, cha kwanza ni baadhi ya nyota wake kuondoka. Mfano nyota ambao walikuwa na consistency nzuri msimu uliopita, anamzungumzia Saleh Karabaka ambaye kwa sasa yuko Pamba Jiji, moja ya nyota ambaye unazungumzia alikuwa kwenye orodha ya wafungaji kwenye ile orodha ya wafungaji wawili, pengine alikuwa yeye peke yake ndio alikuwa na mabao mengi kwenye kikosi cha JKT Tanzania.
Yeye na Paul Peter.
Yeye na Paul Peter walikuwa na wastani mzuri sana. Kwa hiyo kwa sasa hayupo, unaona kuna namna eneo la mbele limesheki kidogo, japo amebaki Paul Peter, lakini ukimtazama ni kama hajaanza kwenye gia ambayo tumekuwa tukimzoea kwamba Paul Peter ni nyota ambaye kwenye nafasi tatu anaweza akatumia mbili ama akatumia moja kwenye hizo nafasi chache ambazo anazipata, lakini performance ya wachezaji wa Polisi wameanza na gia ya chini, yani sio JKT ambao tumewazoea misimu miwili mitatu nafikiri wamekuwa na ushindani mzuri sana. Nazungumzia mfano Machezo Hassan Maulid Machezo jana hakucheza nafikiri hayuko fiti nafikiri lakini pia mwangalie Sospeter Bajana amecheza jana, lakini haumuoni Sospeter Bajana ambaye unawishi kumtazama, sio yule Sospeter wa Azam. Mwangalie pia hata Kaparata, Hassan Kaparata, sio Hassan Kaparata wa msimu uliopita kwenye dimba la kati ya chini ya kiwango.
Maanake wanacheza chini ya kiwango.
Hata akina Ali Msengi kwenye eneo la backline kuna makosa mengi wanayafanya. Eneo la goalkeeping unaweza usimlaumu sana, lakini naye anapaswa kuongeza juhudi za upambanaji. Kwa hiyo kiufupi, kinachowakosti mpaka sasa JKT Tanzania, inawezekana asiwe mwalimu ila wachezaji, yani the way walivyoanza ligi ni kama bado wanajua wapo pre-season ama wapo mapumziko, kitu ambacho sio kizuri. Unavyoanza na gia ya chini kuna namna hivi unaendelea kujizoofisha, kwa sababu ukianza na matokeo, mfano kama Polisi wameanza na matokeo mazuri, hiyo inawaongezea chachu wachezaji kuendelea kupambana, lakini unavyoanza na sare unakuja kupasuka, kuna namna inapunguza ile amsha amsha ya wachezaji kujitoa na nini, inaweza ikapunguza ama ikaongeza, kwa maana unampa kazi sasa benchi la ufundi, viongozi kuanza kupushi zaidi, kuongeza pressure kwenye benchi la ufundi na kwa wachezaji kwamba tunapaswa kupambana, sisi sio JKT ambao kwenye mechi mbili za kwanza tunapata alama moja, ni kitu ambacho sio sahihi. Lakini baadhi ya nyota kuondoka imekuwa ni changamoto nafikiri. Hata jana ilikuwa inaonekana ameongezeka Saidi Mkopi, lakini Tokea Mtibwa hajaonyesha ule uhai kwenye eneo la mbele.
Tokea Mtibwa. Naona pia Ismail Mwesa yupo japo hajapatiwa nafasi ya kucheza.
Yes, Ismail Mwesa yupo. Kwa hiyo wakati mwingine Yeah, yupo jana kupata muda wa kucheza.
Chikola pia.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamlaumu mwalimu, lakini wachezaji aliowatumia ndio hao hao ambao misimu miwili ya nyuma ndio walikuwa wana challenge kwenye nafasi ya nne. Kwa hiyo kuna namna wanapaswa kunyanyuka wachezaji, wanapaswa kukumbuka kwamba bado wameshatoka pre-season ama ligi imeshaanza. Kwa hiyo wanapaswa waamke. JKT Tanzania ni timu ambayo inatazama kuwa timu yenye ushindani, ukiachana na Simba, pengine Simba, Yanga, Azam na Singida, timu nyingine zile nyingine za kwenda kufikisha ile idadi ya timu 6 7, tutataja JKT, tutataja TRA, yes, na vilabu vingine.
Akakosekana humo,
Yeah.
Ndicho ambacho kilijili jana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, ambapo JKT Tanzania alikubali kichapo cha magoli 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Kenny Ali Mwambungu pamoja na Habibu Haji Kiombo. Wote wana uzoefu na ligi kuu, kila mmoja akipita kwenye klabu tofauti tofauti. Kenny Ali Mwambungu akipita Mbeya City, lakini pia amecheza sana akiwa na KMC, wakati Habibu Haji Kiombo aliibukia Mbao, lakini pia amecheza Simba, cheza vilabu vingi Singida Fountain Gate, amepita pia na vilabu kadha wa kadha ikiwemo pia Mtibwa Sugar, mpaka sasa anawatumikia Polisi Tanzania. Kwa hiyo mchezo wa kwanza ulikuwa ni huo siku ya jana, lakini majira ya saa 12:30 za jioni tukashuhudia mtanange.